Sina shaka na afya yako mtazamaji wa SUMAJKT Online TV. Bado tupo kwenye kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited ambayo inajihusisha na ulinzi wa vitengo mbalimbali. Upo ulinzi kwa kutumia kamera maalum, lakini upo ulinzi kwa kutumia walinzi binafsi ama security guards, lakini upo ulinzi kwa kutumia milango ya umeme na vifaa vingine tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa magari, yapo magari ambayo yanatoa huduma ya kubeba wagonjwa ama ambulance katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini yapo magari ambayo yanatumika kwa ajili ya matukio ya kuzima moto, lakini wanao pia magari kwa ajili ya kusafirisha fedha ambayo yanafanya huduma katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Hivi leo tunazungumzia kitengo cha ulinzi wa mbwa ama canine security ambao unafanyika hapa, na kama ambavyo unaona hapa nipo kwenye ulinzi madhubuti kabisa. Hapa tutapata details zote, taarifa zote kuhusiana na mbwa tangu anapoanza kufundishwa mpaka hatua za mwisho kwenda kufanya kazi. Timu ya SUMAJKT TV Online imefika hapa kwa ajili ya kujionea nini ambacho mbwa hawa wanafundishwa, wana utofauti gani na mbwa wa kwako mtaani ama nyumbani ambaye unamfuga hapo nyumbani kwako. Mimi naitwa Florian Mtahiwa, karibu tuyafahamu mengi kutoka hapa kwenye ufugaji ama ulinzi ama kitengo cha mbwa.
Mimi kwa majina naitwa Captain Leslie Rashid Cheo, ni afisa manunuzi kwa maana ya kampuni ya SUMAJKT Guard Limited, lakini kwa upande wa pili na mwamvuli wa kuwa ni afisa ambaye anasimamia huu mradi wa mbwa wa SUMAJKT Guard Limited. Ndio.
Kwa hivi tunavyozungumza mpaka hivi sasa mradi una muda gani?
Okay, mpaka sasa hivi huu mradi una takriban miaka 2. Ni mradi ambao ulianzishwa kwa maana katika mikakati ile ya kampuni ya muda mrefu. Maana tunaamini tunakuwa na mikakati ya muda mrefu na ya muda mfupi. Kwa kuanzia tulilenga kwenye malindo yale ambayo tunalinda, kwa sababu tunalinda makampuni, tunalinda taasisi, tunalinda migodini, tunalinda maeneo tofauti tofauti. Tukawa tumepata exposure kwa muda mrefu na kukawa na mahitajio ya ulinzi wa kutumia mbwa ambayo yalikuwa yanakuja mara kwa mara, especially maeneo kama kwenye migodi. Kwa hiyo target moja ilikuwa kwa kamata wale wateja ambao tunawalinda kwa namna moja au nyingine na ambao wanahitaji huduma ya ulinzi wa mbwa. Lakini pia malengo mengine ni kuzalisha hao mbwa wadogo tunaita papi na kuwauza kwa watu tofauti tofauti. Hatuja limit sana kwamba lazima iwe taasisi au kampuni au shirika, hapana. Tunaenda pia tunajikita pia kwa wateja wale wengine ambao ni wa majumbani, mtu mmoja mmoja binafsi, kwa ajili ya mahitaji yao wao wenyewe.
Naam, tumezungumza kuhusu mafanikio ya kampuni ama mradi kwa ujumla, lakini kwa upande wa mafanikio kwa wateja umezungumzia kwamba mnatoa huduma hata kwa hao wateja mmoja mmoja, wateja binafsi. Feedback, mrejesho, wanasemaje wateja ambao tayari mmekwisha wapa huduma hii?
Okay, so far tunaendelea kukusanya feedback kutoka kwa wateja. Kama nilivyosema kwamba mradi ndio kwanza umeanza, hauna muda mrefu, lakini tunaweza tukapima feedback ya wateja kwa namna vile tunaweza kuona wanavyoweza kutembelea kwenye banda letu na vile namna maombi yanavyozidi kuja kwenye ofisini kwa ajili ya kuomba hii huduma. Tunaweza kusema ni feedback ni mzuri kwa sababu tumepima kwa kutumia hizo namna kwamba tunaona tunatembelea mara kwa mara, kumekuwa na maswali mengi kwamba tunafanyeje project yetu ya mbwa, lakini pamekuwa pia na maombi ya mbwa wa ulinzi kwa maana kwenye makampuni, lakini pia hata mtu mmoja mmoja binafsi yeye kama yeye, kwa sababu wanaamini kwamba kitu ambacho kinazalishwa na shirika kupitia kampuni yake ya ulinzi basi ni kitu bora na ni kitu sahihi, kwa sababu tumejipanga na kwa maana ya watendaji, wakufunzi wa mbwa na management kwa ujumla kuweza kusupport hii project ili tuweze kuzalisha kitu ambacho kina ubora kulingana na status ya kampuni.
Nimefika. Bwana vipi? Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Ehe, hapa nimefika sehemu yenyewe ambayo sasa kwa wakati mwingi nilikuwa natamani kufika na mimi nione ufundi ambao unafanyika hapa, lakini leo timu nzima ya SUMAJKT TV imefika hapa kwa ajili ya kutaka kufahamu kwanza majina yako na utueleze wewe ni nani katika kitengo hiki.
Kwa majina naitwa Anton Francis Mgamba Civilian, mimi ni dog master wa kitengo cha mbwa cha SUMAJKT Dog Section.
Una mbwa wa aina gani? Una species ngapi?
Mimi hapa na species moja ya kutoka Ubelgiji. Hao wote ni Malinois Belgium Shepherd. Kati ya species hizo naye mmoja naye Ubelgiji huko huko, yeye ni Dutch breed, lakini naye ni jamii ya Malinois ambayo yule katika wale wanne tuliowatoa mwanzo yule mweusi. Lakini kwa ujumla wote ni nao wa Ubelgiji na ndio mbwa sasa hivi the best in the world katika the industry ya usalama. Ukiangalia nchi kubwa kubwa, Marekani, China, Japani, wanatumia Malinois kwenye majeshi yao, kwenye vitengo vyao mbalimbali vinavyotumia mbwa.
Sasa katika vitengo vya kuwafundisha hawa, sijaona mbwa wadogo wadogo, wote naona ni wakubwa. Wanaanza kufundishwa kwa wenye umri gani mpaka umri gani?
Kweli kwa sasa tuna mbwa wote ni wakubwa, lakini training zimegawanyika katika makundi matatu. Kuna training kama tukianza na mbwa wa kunusa mabomu ama miadarati, training inaanza akiwa na miezi 3 mpaka miezi 9, na baada ya hapo wanaendelea na mazoezi ya mara kwa mara wakiwa na maendra wao ambao wanajua kazi ya mbwa wao. Tukirudi katika mbwa wa ambush, ukamataji halisi, wao training inaanza ikiwa na miezi 5, 6 mpaka 9 na kuendelea na mafunzo ya mara kwa mara wakiwa na hendra wao. Kuna training ziko majumbani. Hizi training zimegawanyika katika vipengele tofauti tofauti. Kuna mteja atakwambia mimi nataka mbwa wangu asipupu kwenye banda, akapupie nje, lakini nataka apupu sehemu moja tu. Inajitegemea, ina namna ya ufundishaji wake. Kuna mwingine anakwambia nachotaka mbwa wangu nikimfungulia saa 4 usiku, saa 11 ama 12. Mbwa anaofundishwa masuala ya sniffing, kunusa, iwe mabomu ama miadarati. Miadarati inamaanisha ni madawa ya kulevya. Mafunzo yao yanaanza akiwa na miezi 3 mpaka 9. Na isitoshe ndani ya kipengele hicho tunafanya uchaguzi uliokuwa sahihi. Huwezi tukachukua mbwa tulimradi mbwa tuna miezi 3 tukafundisha. Kuna uchaguzi unafanyika wa kitaalamu ili uweze kumpata mbwa anaweza kusoma hilo somo. Na baada ya kumaliza hiyo kozi ataendelea na mafunzo ya mara kwa mara akiwa na endra wake ambaye naye amesoma kitu hicho. Tukirudi katika mbwa wa ukamataji salama, umri tunaotumia kuanzia miezi 5, 6 na kuendelea, na baada ya hapo ni mazoezi ya mara kwa mara, iwe mara 2 kwa wiki au mara 1 kwa wiki, inategemea na endra wake vile anavyoenda kufanya naye mazoezi ya mara kwa mara, kwa sababu mbwa ni kiumbe, ubongo wake na ufahamu wake umetofautiana na mwanadamu. Anapaswa kukumbushwa mambo mara kwa mara yale anatakiwa kuyafanyia kazi.
Hawa mbwa wanakula nini? Wanakula nini? Chakula chao cha kila siku.
Awali tulikuwa tunawachanganyia vyakula, tunawapa cooking food na dry food. Kwa sasa wanapata dry food peke yake. Nikimaanisha dry food ni chakula fulani ambacho ni kikavu, vinapatikana kwenye masupermarket na kwenye maduka wanaodili na pets. Nikisema pets nadhani unanielewa. Duka linauza vyakula vya paka, sungura, mbwa, kasuku na ndege wale wanaofugwa fugwa wengineo. Ndio tunawatumia kwa sasa.
Okay.
Yeah.
Kuhusu swala la kuchafua mazingira, maana umesema kuna baadhi ya mteja anataka mbwa wake afundishwe namna ya kujihifadhi sehemu. Au wanajihifadhije? Maeneo yao yapoje?
Hawa wamejizoeza, tumewazoesha saa 11 jioni kabla ya usafi. Kabla ya usafi utakuta mbwa wote wamejisaidia. Kwa sasa tunasubiri tuweke grill ili ile program tuanze kuihamishia nje. Tutawafundishia kwa nje waende, lakini kwa hapa kwa kwetu wanafanya mara mbili hilo tukio, asubuhi na jioni, nyakati za saa 11, kuanzia 11 kasoro mpaka 11 na point.
Mimi nikajua labda kuna nyumba maalum, kuna namna wanatoa ishara, mnawachukua mnawapeleka pale kama kuwapeleka uhani, inakuwaje?
Hiyo hatujaanza kufundisha kwa sababu tutapokuwa na grill, hii keno ni mpya, ili jengo na fulani ni jipya na bado liko katika ujenzi, halijamaliziwa. Kuna sehemu nyingi hazijakamilika. Ukiona kwa macho wewe, kwa sababu mgeni, utasema limekamilika. Labda kukamilika ni huko kwenye kuhifadhi mbwa. Kuna sehemu zingine bado. Umeelewa? Pamoja na grill. Itakapokuja grill ya pale ya mwisho, tutaanza ile tabia tuliwafundishia ndani, itahamia nje. Huku hutokuta tena ndani. Hutokuta tena tukio hilo ndani. Kila enda atakuwa na nitatoa maelekezo namna kufundisha mbwa wake akiwa nje. Na utafika muda unafungulia tu mageti. Uzuri wa mbwa tumewazoesha ile hali ya urafiki, hawagombani. Una uwezo wa kuachia wote kwa pamoja na wakakaa nje.
Bana, kwanza huu utaalamu wa kufundisha mbwa unaupata hapa nchini ama ulipanda pipa kwenda Kando.
Kihistoria fupi ya maisha yangu juu ya utaalamu wa mbwa. Kwanza kabisa mimi binafsi tokea na kuwa mdogo na mpaka nafika umri fulani, mimi nilikuwa na upendo na hawa wanyama. Yaani kwa lugha ya utani au lugha ya kisasa, mimi ni animal lovers ama ukipenda unaniita dog lovers. Kisitoshe nilianza kupata mafunzo haya nchini Kenya katika mji wa Eldoret. Baadaye nilisoma pale wiki 2, nikatoka, nikarudi nchini. Kwa kuwa nilikuwa napenda na kaka yangu alikuwa jeshi la polisi Tanzania PT, alinisogeza pale kama kushughulisha shughuli za kujitolea. Niliweza kujiongezea ongezea vitu vingi ambavyo nilikuwa sijavipata Kenya. Kwa bahati nzuri baadaye nilisafiri tena kwenda Uganda. Nchini Uganda katika mji wa Jinja.
Jinja.
Nikapata tena kozi pale ya wiki 4.
Kwa muda gani?
Nikatoka nikarudi nikawa naendelea tena pale pale polisi. Baadaye kwa kuwa nilianza kupanuka na kuanza kuona utamu wa matunda ya kuwa dog handler na kuwa dog trainer, kwa gharama zangu nilijiondoa mwenyewe kwenda Afrika Kusini.
Naam.
Katika mji wa Pretoria. Nilisoma pale, nilifanya mtihani wa kwanza, mtihani wa pili nisikuweza kuufanya, nilipata dharura ya kufiwa na mama yangu.
Naam.
Nikarudi nchini, frustration ilinisumbua sana, sikuweza tena kuondoka kuelekea kule. Lakini kwa uwezo nilionao nikaendelea mpaka baadaye nilipojiunga na SUMAJKT Guard kwa ajili ya kuanzisha kitengo cha mbwa, na ndo tumekianzisha, kina miaka 2, tunaendelea kuwafundisha na wengineo. Kama ulivyoona vijana wangu wengi wana performance tofauti tofauti, yani kama unavyoona vijana wanavyokuwa darasani, yupo namba 1 na yupo namba 2 na namba 3 na kuendelea. Lakini natumai baada ya siku za usoni watakaa vizuri, wote watakuwa kama mimi kwa sababu wana upendo na mbwa.
Bana, hongera sana.
Hawana gana matata.
Trigger, set, good boy. Trigger, set. Trigger, set. Trigger, lay down. Good boy. Trigger, set. Trigger, set. Trigger, lay down. Good boy.
Naam.
Basi mimi nikushukuru sana kwa nukta hiyo, nafikiri tumefahamu mengi ambayo bila shaka unionyeshe sasa sample namna ambavyo unaweza kuvaa lile vazi na namna ambavyo mbwa anakupokea ukiwa adui anavyokupokea na namna ambavyo anastopishwa kwamba mwacheni huyo ni mwenzetu, yani mazoezi yao ya kila siku. Sasa nataka ukavae hilo vazi lako, alafu watazamaji waonyeshe kwamba sasa inakuwa hivi, inakuwa hivi, na utueleze hilo vazi pia linaitwaje na itakuwa na uzito wa kilo ngapi. Basi mtazamaji, Canon Security bado tunaendelea na vitimbwi. Tukifika hapa kwenye mbwa, vipo vitu vingi sana. Sasa hivi haraka tukashuhudie namna ambavyo mbwa hawa wanafanya kazi.
Kwa majina anaitwa Leonard Samuel, ni mwalimu wa mbwa kutoka kitengo cha Suma Gadi katika kitengo cha mbwa. Katika tukio tuliweza kuliona hapa ni mhalifu alipoweza kuvamia katika mji wangu na mbwa wangu. Baada ya kumuona mhalifu aliweza kumshambulia, na mimi nikiwa ndani nimesikia zile kelele. Baada ya kutoka nje nikakuta mbwa akishambulia. Ilibidi nichukue hatua za haraka kumwahi yule mbwa ili asizidi kumzuru zaidi yule mhalifu, nisije nikapoteza ushahidi katika tukio hili.
Mtazamaji, huyu ndo umeona mbwa anamrukia rukia. Ngoja kwanza nizungumze naye nijue nini yale ambayo unakuwa unajisikia pale ambapo unakuwa umevaa hilo vazi alafu mbwa zaidi ya watano anakushambulia.
Na kama ulivyokuwa unaona na tabia anakuja mikononi, aidha akishaona kama silaha hakuna, wanakuja kwa mgongoni, nia yao wakisha kuattack katika ile purukushani wa kuangushe chini. Light kama ningekuwa nimevaa helmet, basi ningeonyesheni na somo la kwenda chini, muone nikishafika chini wanafanyaje. Nikifika chini wao hutulia kumsubiri askari kama umbali gani yupo afike aweze kunichukua na kunidhibiti katika mtindo mwingine.
Bana, kuna mbwa ambaye ana umbali wa kutoka hapa akaruka hadi kichwani.
Kwa Malinois huo umbali ni mfupi sana. Malinois afundishwe asifundishwe kuhusu swala la radius, uwezo wake wa kuruka peke yake binafsi futi 8.
Bana mtazamaji, Anakwenda futi 12.
Anakwenda mpaka futi 12.
Ili vazi na kilo ngapi?
Kwa haraka haraka ni 25 kilo.
Kwa hivyo ili mimi nikivaa nafika umbali gani? Natembea mita ngapi?
Inategemea na nguvu zako. Tunaangalia sana zaidi weight ya mvaaji. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na weight ambayo namudu. Ndio maana uwezo wa kurukaruka nalo kidogo. Ila kwa kukimbia sikuongopee. Mimi na uwezo nikawa niko Maringo roundabout. Mbwa akaanzia huku na akanifika.
Basi asante sana, mimi nikutakie kila laheri. Kawachukua wasaidizi wako wakusaidie kuvua, maana hapo ni kama umevaa zege. Mtazamaji, mimi sina ziada kutoka makao makuu ya kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited ambayo ipo makao makuu ya SUMAJKT hapa Mlalakuwa mkabala na barabara ya Mwai Kibaki jijini Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunaangazia ulinzi kwa kutumia mbwa. Bila shaka umeona kitu ambacho kinafanyika hapa. Sasa kazi ni kwako kuchagua kukaa na mbwa ambaye upo naye pale mtaani kwako ama nyumbani kwako, ama kuja kuchukua mbwa wa SUMAJKT Guard Limited. Asante.
SUMAJKT, home of quality products and